Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wakati mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara na viongozi wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu 2021-2022 Dar es Salaam Young Africans wakiwania saini ya mchezaji wa kimataifa wa nchini Ivory Coast Aziz Ki Stephane, basi wakubwa hao wa soka la Tanzania wameweza kuangukia pua, kwani ofa ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club imeweza kupigwa chini ya kumtaka mchezaji huyo Aziz Ki Stephane, ambapo wakala wake ameweza kukataa ofa hiyo ambayo imetolewa na Simba Sports Club ya dola 165,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 380 za Kitanzania, kwani malengo ya mchezaji huyo ni kucheza soka la Ulaya na si kucheza tena bara la Afrika. Wakala wa mchezaji huyo amesema kwamba malengo ya mchezaji wake kwenda kucheza barani Ulaya ambako tayari ameshapata timu zinazomhitaji huko Ulaya, na hivyo malengo ya mchezaji huyo sio kucheza tena soka la Afrika. Mitandao mbalimbali ya kimataifa ya soka la Afrika imeweza kuripoti habari hii kuwa wakala wa mchezaji huyo amekataa ofa iliyotolewa na wekundu wao wa Msimbazi Simba Sports Club na ile ya Dar es Salaam Young Africans ikiwa yenyewe haikutajwa. Basi tuendelee kusubiri tuweze kujua Simba Sports Club watamsajili nani, kwani wachezaji 11 katika klabu hiyo tayari wamemaliza mikataba na msimu huu wa 2021-2022 utaisha hapo mwezi Mei, ambapo bingwa atakuwa ameshafahamika kuwa ni nani na dirisha la usajili baadaye litakuwa limefunguliwa, tutaweza kujua ni nani atakuwa amesajiliwa katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi, ambayo endapo watapoteza taji la ligi kuu msimu huu, basi watajizatiti kweli kweli kuhakikisha msimu ujao wanalinyakua tena. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.